Kubwa leo ni pamoja na utokomezaji wa vipimo batili katika biashara. Tutizame namna ambavyo mnafanya operesheni zenu za kuondoa vipimo batili, hizi ndoo, sijui sado, hivi vinavyotumika kununulia na kuuzia nafaka. Wakulima wengi mdau hapa wanasikiliza, wale watu wanaofanya biashara za mazao na mambo mengine.
Asante mwandishi wa habari. Katika operation ya ondoa vipimo batili mkoa wa Rukwa, ili ni agizo la azimio la Bunge kwamba linataka wananchi waondokane na matumizi batili ya vipimo katika sehemu za biashara.
Ndio.
Tukizungumzia matumizi batili ya vipimo ni kama matumizi ya ndoo, sado, vikale, vikombe, na hili ni agizo ambao tunawasihi sana wananchi waachane na haya matumizi, maana ni kinyume na sheria ya vipimo. Wawe na mizani na mizani iwe tayari imeshahakikiwa na kuthibitishwa kwamba hii inaruhusiwa kutumika katika biashara. Kwa hiyo tunaomba wananchi waondokane na vipimo batili kama vile ndoo, sado, vikale.
Ndio.
Nadhani na operation tutaendelea kwa kutoa elimu mbalimbali na kupitia vyombo vya habari kama Voice FM.
Ndio.
Tunawasihi sana wananchi, maana hii ni kumuumiza, matumizi ya vipimo batili katika mkoa wetu yamekithiri, kama unamwibia mtu mwingine.
Yaani kama unamuibia mtu mwingine hapa. Okay. Nafikiri sasa tumesikia vizuri, na mwananchi angependa kufahamu yale makosa yatokanayo na uvunjifu wa sheria ya vipimo ni pamoja na makosa aina gani, lakini pia sheria ni kwa namna gani zinafanya kazi dhidi ya hayo makosa.
Ndugu mtangazaji na wasikilizaji wote wa Voice FM, sheria ya vipimo ya mwaka 2002 mapitio yake ya mpaka 2024 mwezi wa kwanza imeainisha makosa. Kuna makosa mengi, lakini kuna makosa yale ambayo ni ya mara kwa mara, mara kwa mara, kwamba yamekuwa yakifanywa aidha kwa watu kutokujua au kujua au makusudi tu, kwamba kwa sababu sheria ikishawekwa bwana, watu lazima waivunje. Lakini kuna makosa ambayo ni ya mara kwa mara.
Ndio.
Kwa mfano, baadhi ni yafuatayo. Sheria inataka wewe upeleke mzani wako kwa wakala wa vipimo au ofisi ambayo ipo karibu na wewe.
Ndio.
Huwa kuna wito tunatoa. Tunatoa wito kwa wale wote ambao wanamiliki vipimo. So ukiitwa halafu usipotii wito wa afisa vipimo, ni kosa ambalo linaangukia kwenye makosa ya vipimo. So kutotii amri au wito wa halali wa afisa vipimo ni kosa. Kutumia kipimo ambacho hakijahakikiwa. Kuna watu wananunua mizani mipya, unanunua mzani mpya unautumia kwenye eneo lako la biashara, au umeshapima lakini kimevuka muda wake. Hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria.
Okay.
Na kuna watu wana tabia kuchezea mizani, kwa maana tempering, wanaweka sumaku chini, ile sehemu ambayo ya bidhaa ya mteja chini inawekewa sumaku ili ule mzani uende kulala haraka. Ni kosa kwa mujibu wa sheria. Na sio mzani tu, hata kwenye hizi pampu za mafuta watu wanavunja zile seal, wanakata seal zile ambazo tunaweka ili aweze kuchezesha ile pampu ya mafuta aweze kupunja. So nayo ni kinyume cha sheria na ni kosa kwa mujibu wa sheria yetu. Kosa lingine ni ile ambalo tumezungumza hapa awali, watu wanauza mitungi ya gesi bila kuwa na mizani, ni kosa kisheria.
Ndio.
Kuuza bidhaa ambazo ni pungufu. Wewe unapaki unga wako huko kwenye kiwanda Malangali, umeandika pale unauza unga wako umejaa ni uzito wa kilo 25.
Ndio.
25 ukipima unakuta kuna 22, 23. Maana yake kilo 3 au 4 zote zinakuwa hazipo.